Mambo vipi? Kama kawaida yetu, hii ni Don TV ambayo inakwenda kuletea mambo murwa, mambo safi, ambapo pale wewe msikilizaji wangu na mdau hautakwenda kuchoka kutuangalia pale ambapo matukio yanapotukia, lakini vile vile kukusogezea watu ambao ni muhimu sana katika state yetu ya Iowa, vile vile katika city yetu ya Des Moines. Jina langu naitwa Albertine Machimu Alma, lakini pia I'm so happy kwa sababu nimekwenda kukutana naye mtu maarufu sana ambaye kwa kweli utakwenda kumsikia very soon. Naamini kwamba atakwenda kuambia yale ambayo tumekwenda kujikita katika siku ya leo. Mengi zaidi utakwenda kumfahamu yeye ni nani, anaishi wapi na anafanya kazi gani. Naamini kwamba utakwenda kuenjoy vya kutosha katika dakika hizi ambazo tumekwenda kuletea. Asante sana, nami nikwende kumkaribisha ndugu yetu aweze kujitambulisha. Karibu.
Yeah, jambo wote, mimi naitwa Bushiri Dems.
Umependeza sana.
Asante.
Kwa jina lake amekwenda kujitambulisha kwamba yeye ni Bushiri Dems. Na leo hii kuna taarifa ambazo tumekwenda kuzisikia mbili tatu ambazo mpaka leo hii Don TV imekwenda kufika nyumbani kwake. Nafikiri kwamba umekwenda kuona vya kutosha. Hii ni nyumba yake, ana nyumba nzuri. Endapo kwamba light ungekuwa hapa, naamini kwamba mambo yangekwenda fresh sana, hata leo ungekwenda kuenjoy vya kutosha. Lakini pia vile vile niweze kwenda na swali langu la kwanza ambalo ni muhimu sana na ambalo linakwenda kunipa shauku nzuri ili niweze kuendelea na mazungumzo yangu haya kuhusiana na zile tetesi ambazo tumekwenda kuzisikia, aweze kukamilisha endapo ni kweli au inakuwaje. Ndugu Dems, kuna taarifa ambazo tumekwenda kuzisikia mbili tatu kuhusiana na msanii mkubwa sana kutoka pale nchini Tanzania, na we pia vile vile kama mwakilishi wa group fulani, lakini sijajua ni group gani, utakwenda kusema ni group gani, kwa sababu nimekwenda kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye anafanya vizuri katika group lake, anafanya vizuri katika sherehe, katika pari zote ambazo zinakwenda kufanyika katika Des Moines, lakini pia amekwenda kufanya kitu kikubwa sana ambacho ni muhimu, na we msikilizaji na we mtazamaji hutokwenda kuchoka kutizama, kwa sababu ndugu Dems anakwenda kutuletea vitu vipya. Ni kwamba tumesikia kwamba kuna msanii mkubwa kutoka Tanzania ambaye ni Christian Bella, ambaye anakwenda kuzisikia. We mwenyewe unajua kwamba ukisikia Christian Bella unajua ni nini ambacho anacho, ni mtu gani, mzee wa masauti gani, unakwenda kumjua.
Yes.
Unaweza kutuambia nini kuhusiana na taarifa hizo kwamba ujio wa Christian Bella imekuwaje? Karibu.
Kwa ufupi mimi ni president wa Lonyondo Group na wakilisha Lonyondo Group hapa Marekani. Na tuna show fulani ambayo tumeiandaa, ndio maana tumeona tumwalike Christian Bella aje hapa ili kuja kutupa support kwenye show yetu.
Umekwenda kusikia kwamba yeye ni msimamizi wa Lonyondo Group. Kitu ambacho nimekwenda kufurahisha nacho, ambacho si kila kijana ambaye anakwenda kujikita na kuunda group ambavyo vinavyofanyika ndivyo sivyo na kuburudisha jamii yetu ya Des Moines, lakini kwamba yeye ni Dems na ni msimamizi wa Lonyondo Group. Ningetaka kujua kwamba hiyo Lonyondo Group yako umeianza lini na lini umepata idea ya kufanya mambo kama hayo, kuunda grupu ya watu au ni madensa, sijui ni madensa, unaweza kutuambia nini kuhusiana na grupu lako?
Okay, Lonyondo Group sio group tu ya madancers, bali ni group ya vipaji. Yeah, kwa hiyo madancers ndio wana represent ile Lonyondo Group na kuisambaza popote pale anapokwenda. Lakini tuna vipaji vingi pale. Tuko na ma videography, tuko na ma DJs, ma MCs, pia tuko na watu wa yani madancer like Afrobeat, yeah, kama muziki wa hip hop pia tunao ndani ya Lonyondo Group. Kwa hiyo tumejichanga kwa pamoja ili kwa kuendeleza vipaji vyetu.
Yeah. Naamini kwamba mambo si mabaya pale ambapo unakwenda kutufuata vizuri. Naamini kwamba ni mtu mkubwa sana kama unakwenda kutufuatilia vyema. Sio kwamba ni madancers, lakini pia umekwenda kusikia kwamba kuna vipaji vingi ambavyo vinakwenda kuibuka kupitia ndugu yetu Dems. Na kwamba ukiendelea kukaa hapo haitopendeza endapo Dems yuko hapa anakuza vipaji, kwa nini ukae na usije ukaambatana na ndugu Dems? Kuna Kuna kitu ambacho nimekwenda kukiona kwamba una vitu vingi ambavyo labda unaendelesha kufanya katika jamii yetu hii ya Dimoi, lakini pia kuna kitu ambacho nataka kujua, hao madensa wako ni wewe ambaye unakwenda kuwatafuta au ni watu wenyewe wanajileta peke yao na baadaye unakuza vipaji vyao au inakuwaje?
Kuna baadhi tunatafuta tunapoona chimbuko la kipaji cha mtu, kwa sababu sisi waga tunapiga mazoezi hadharani. Kwa hiyo pale tunapokuwa kwenye mazoezi, kuna watu wanakuja kupiga mazoezi na sisi. Kwa hiyo tunapoona huyu yuko fit, tunamchagua, tunasema anaweza kuwa ndani ya kundi letu. Mtu yoyote tukisikia na kipaji fulani inabidi tumtafute, tuwe kwa pamoja, tuungane, tuangalie jinsi gani ya kuinua kile kipaji chake. Mambo wanaosema kwamba hawana vifaa, sisi hatuna hiki, tunamuunganisha na mtu aliye na vifaa. Ndio jinsi waga tunafanya. Tunatafuta vipaji na wengine wanajileta pia wanajiunga na sisi. Sisi tuna kipaji fulani, tunachukua ile kipaji tunaiweka karibu yetu. Tunaungana kwa pamoja ili kwa kuonyesha kile kipaji chake.
Wewe ambaye unajificha kwamba asiwezi nikaambatana na ndugu Dems, mambo yake ni hadharani kama anavyotoka kutuambia kwamba ni hadharani. Kama una kipaji chako basi naomba ujisogeze, kwa sababu mambo yatakuwa ni shwari endapo ndugu Dems atakwenda kukuzia zaidi na zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye nimeona kwamba ana moyo wa kusaidia jamii yetu, na endapo utakuwa umekaakaa pasina kujali au kujijali mwenyewe, utakuwa unahangaikia bure na huku unakufa na mambo yako mwilini. Lakini ndugu Dems anakaribisha kila mtu yeyote yule ambaye ana kipaji. Una maintain vipi au unawadhibiti vipi yani hivyo vikundi vyako mbalimbali ambavyo unakwenda kuvikuza?
Cha kwanza ndani ya kundi letu ni heshima. Tuna maintain heshima sana, tunaheshimiana, alafu kila mtu anashika ile kundi kama ya kwake, yani ushike kama kitu chako, kwa sababu vile ni vipaji. Yeah. Ambayo huwezi ukapenda kuharibiwa kwenye kitu chako na wewe usaidie mwingine. Ndio sisi yani tunaweka heshima, na kwa bahati nzuri waga tunaheshimiana toka tuanze kundi letu sasa hivi takriban miaka 3, lakini tulikuwa tujawa juu kwa kipindi cha miaka karibia kadhaa kule.
Wow.
Kwa hiyo tumeweka heshima sana, heshima sana kabisa, ndio tulikuwa tunapanga. Inabidi sasa tuanze kuinua. Tayari tumeshapata vipaji vya vijana wanaoshika video, wanaoshika mapicha, wa moro. Ya, tulikuwa na sasa tuanze kuwa tumechangia kwa pamoja, kipindi wanacheza wanashika zile nani video clip zinawekwa mtandaoni ili tuanze kuvutia wengine na vitu vilivyo na mpaka leo sasa hivi tuna vijana wengi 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 kabisa. Sasa tumeshakuwa na kundi la Move, kwa kila kitu kinakuja taratibu. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Wow. Kama hujapenda video, utapenda move, utapenda dance, utapenda, nafikiri kwamba katika vitu ambavyo anakwenda kuvitaja ni lazima utapenda kitu kimoja baadhi. Lakini pia ningependa kujua kuhusiana na mahusiano ya wewe na familia za hao watu wako. Kuna wale ambao wanasema labda kwa nini aende kule, na labda kuna wengine wanakuwa na hisia tofauti kwamba akienda kule mwanangu labda ndo anaenda kuharibika kabisa. Kwa hilo swala la wazazi au wale ambao watu wanaishi na madancers wako, lakini pia wale ambao unaongozana nao, inakuwaje katika swala la mtafaruku, labda katika wazazi inakuwa wamoja wanapinga au inakuwaje kudhibiti swala hilo?
Tumewahi kukutana hizo changamoto sana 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 kwa muda mrefu ndani ya kazi, lakini kikubwa ni heshima, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi ukapata kwa sasa. Kila mzazi anatarajia labda kijana anapoingia pale au anarudisha hela au kitu fulani nyumbani, lakini unajua mwanzo wa mvua ni mawingu. Lazima tupambane sana, waga tunapambana sana na lakini tunajishusha chini. Waga natembelea wazazi wao na waambia tumependa kipaji cha mtoto wako, tunaomba tusaidie nao, wanakuja hata kwenye mazoezi nini. Na kundi yetu sisi waga inazuia vitu vingi. Nadhani mnaona vijana wengi mtaani kule wanakutana na vijana wenzao wanatumia bangi, wanaenda michezo fulani fulani. Lakini hapa kwetu sisi waga tuko kwenye mazoezi, tuko ndani mwetu humu, tunanunua chakula yetu, tunaweka humu masaa yote hadi usiku mpaka unarudisha yule mtoto kwao. Yaani inazuia kitu fulani. Kuna kipindi cha nyuma hapo tulikuwa tumeweka kabla ya kuanza mazoezi, inabidi kwa tunafanya homework kwa wale wanafunzi.
Okay.
Tunawasaidia kufanya homework. Tuko na vijana wengi, karibu vijana wengi hapo wako college. So wanasaidia wale walio chini zao, tunafanya homework takriban masaa mawili, tushamaliza ndo tunaanza mazoezi. Hivyo waga tunaweka full internet, ndani mwangu tunaweka full internet kabisa. Yaani kila mtu anakuja na laptop yake, tunafanya vitu vyetu mule. Tukimalizana tunaanza mazoezi. Yeah.
Wow, mambo mazuri ambayo ninakwenda kuyachota sana katika ndugu yangu Dems, ambaye kwa kweli nakwenda kufurahishwa vya kutosha na ndugu yangu Dems. Lakini pia kuna lile ambalo nimekwenda kufurahi nalo zaidi kwamba muda wa shule pia unapatikana endapo labda kuna zile homework, kazi za nyumbani au zile tulikuwa tukiita devoir. Nikisema devoir à domicile, katika Wakongo tayari wameshanipata. Lakini pia kuna lile swala ambalo umesema kwamba unadhibiti vijana pia kutoingia katika maswala yale ya sijui hata madawa ya kulevya, labda kuvuta bangi. Lakini pia ukisikia kwamba kuna densa wako fulani au mtu wako mwingine fulani mwenye kundi yako au mwanakundi wako ambaye anafanya vitu kinyume na zile sheria zako, inakuwaje? Unamfanyia nini au kipi kinafuata?
Unajua wanakuambiaga ukitaka kuchukua cha uvunguni lazima upige magoti. Ya sasa sio kazi kidogo kwenda kumwambia mtu acha kutumia vitu fulani, lakini kadiri unapomvutia na vitu vyako na ukienda kwenye njia zake, una uwezo wa kumvutia taratibu na mpaka mwisho atapata kile anachokifanya. Ni taratibu, tunaenda nao taratibu taratibu, wengine wanaacha, wengine wanaacha taratibu na wengine hawagusi kabisa. Kwa hiyo tunajitahidi taratibu, lakini ule muda mwingi kumwachilia kuwa zile sehemu ndo hatupendi zaidi sana, kwa sababu akichukua muda mwingi baada ya kutoka shuleni na marafiki mpaka usiku, ni angalau tumwibe hata masaa mawili matatu tuwe naye hapa kwenye nani yetu, kwa sababu pale akishakuwepo hapa kwenye mazoezi hatakutana na vitu vingine, ile itakuwa imezuia kitu fulani.
Okay. Kwa yule mzazi labda ambaye anasema kwamba Dems amekwenda kuniharibia mwanangu kwa sababu gani? Nikiona mwanangu muda wa nyuma alikuwa akipenda shule sana, lakini sasa hivi ameshapenda ni mambo ya muziki, lakini haeleweki, zile tabia nzuri hazipo tena, heshima kwa wazazi havipo. Inakuwaje? Mtu kama huyo unaweza ukamwambia nini?
Hiyo havipo kabisa, kwa sababu sisi tunaishi kama familia hapa, tunaishi kama familia, yaani familia kabisa. Yaani unakuta hata mzazi anapiga simu, anko, anko, vitu unakuta wengi tulishakuwa kama vile yaani familia. Kwenye ile group ni familia, tumejengea kama familia au ndugu kabisa, wala hamna tatizo yoyote. Wazazi wanaelewa, unajua tabia yako ndio itakufanya mtu mwingine akuamini.
I say huyo ni Dems kutoka Lonyondo Group, naye ni msimamizi wa Lonyondo Group kama alivyokwenda kutuambia, kama vile alivyokwenda kujitambulisha. Lakini pia ningependa kujua imekuwaje kupata idea ya kwenda kumuita mtu mkubwa Christian Bella. Imekuwaje mpaka ukaona kwamba niweze kumuita Christian Bella aweze kufika mahali hapa katika sherehe ambayo labda tunaiandaa au katika mambo mengine ambayo nitakayoyafanya? Karibu.
Na hapo kwa Christian Bella peke yake, ni wengi ambao tumeshaongea nao ambao tutawaita hapa. Lakini tumeona tuite Christian Bella kwa sababu ya kuvuta ile mawazo ya watu kama ile uliyoulizia wazazi wanachukuliaje hao watoto mnaenda kuharibu, mnafanya hivyo kitu kana hamna. Wacha tukae chini kama Lonyondo Group, tutafute kitu fulani ambacho tutaonesha wazee kama kile tunachokifanya na sisi tuna ndoto ya kufikia sehemu fulani. Je, tunaweza tukaita msanii tupige naye tuwe naye pamoja ili wazazi waone kama na sisi tunaweza? Kwa bahati nzuri kuna wasanii wanaangalia mambo yetu kila siku.
Okay.
Kama Christian Bella waga tunawasiliana naye bana, mimi waga napenda vitu vyenu sana. Jinsi waga mnafanya, kwa sababu sisi tunahitaji support yako ili uje kuaminisha wazazi. Unajua wazazi, sio kila mzazi anaamini mtoto anapoenda kwenye michezo kuwa
Yeah.
atapatana ile michezo, anasema yule mvuta bangi huyu.
Yeah.
Tunasema hamna, basi kwa tutafute msanii mkubwa ambaye atakayeita ili watu wengine waamini kile tunachokifanya kama ni kitu sahihi, kama na sisi tuna ndoto za kufika kama wao.
Asante sana, nikushukuru sana, lakini pia ningependa kujua kwa sababu umekuwa na hiyo idea ya kumuita msanii mkubwa Christian Bella, lakini hapo umezungumzia kwamba sio Christian Bella peke yake, lakini pia kuna mawasiliano tofauti tofauti na wasanii mbalimbali ambao utakwenda kufanya nao kazi au ambao labda tayari umeshapeleka ombi zako ziweze kukubalika ili wao uweze kufika hapa, kwa sababu tuweze kuridhisha wanajamii wa Dimoi. Lakini pia ningetaka kujua ni msanii mwingine nani ambaye labda umefikiria kupanga kumuita baada ya huyo Christian Bella kufika hapa?
Kwanza kikubwa hata niseme tunamsubiri Christian Bella kwanza, angekuja ndio tungejua kiasi gani kuongea hilo, lakini sasa hivi tuko kwenye maongezi na president au manager wa Amber Lulu na manager wa Slay.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo bado tunaboresha mambo, mambo yakiwa sawa tutawajulisha kipi kitakachoendelea. Hawa wasanii wawili tutawajulisha kitu gani kitakachoendelea.
Yeah. Nafikiri kwamba mambo si mabaya pale ambapo tunakwenda kufikia mpaka hapo umekwenda kusikia kwamba Amber Lulu na wengine wengi zaidi watakwenda kutufikia mahali hapa. Lakini katika swali langu la mwisho ambalo kabla ya kutamatisha mazungumzo yetu haya, ningependa kujua kuhusiana na ndugu Dems, amejisikiaje kuweza kuongea au kuonana na Don TV katika siku hii ya leo ndani ya mjengo wake huu mtulivu ambao ni safi sana, yani najihisi kama moyo umepoa vile. Karibu.
Kwanza ilikuwa surprise sana.
Oh, wow.
Surprise kabisa.
Mhm.
Nilikuwa nikisikia sikia Don TV, Don TV, Don TV tu.
Mhm.
Ndugu yangu surprise, hapo tena mmetokea masaa haya, mimi ndio waga naamka. Saa hizi unatoka kazini unalala. Mida jioni jioni ndio waga tunaamka.
Oh, pole.
Surprise mlango nagongwa tu kwa wageni wako. Du, nikasema basi sasa kazi.
Mhm.
Lakini nafurahi sana na nafurahi kwa kazi mnayoifanya.
Mhm.
Mimi kwanza niwape hongera sana kwa kazi mnayoifanya. Na mmeshakuwa na sifa sana mtaani kwa sababu nilikuwa nikisikia sikia Don TV, Don TV, Don TV, lakini ningependa watu wazidi kuwafuatilia, kuwaona na tutasaidiana pia na vipaji kama hivi, na sisi tuna vipaji kwenye jamii yetu.
Asante. Mhm. Mhm. Mhm.
Tunahitaji vipaji kama hivi. Unajua sisi tuko wasanii, tuna makundi ya wasanii na wasanii wanatakiwa wanaojua habari zao zisambazwe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi kama Lonyondo Group au kama manager wa Lonyondo Group tunawakaribisha sana kwenye kundi letu, mnakuja, mnahoji vijana wangu nini, mnajua maendeleo yetu kama inavyoenda.
Mhm. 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 Asante sana, naamini kwamba umekwenda kukaa nasi vyema kuanzia pale tulipoanza na wewe mpaka muda kama na huu. Nikwenda kumshukuru sana ndugu Dems ambaye kwa jina la umaarufu nafikiri kwamba anaitwa Demzungu. Ukisema kwamba Demzungu kila mtu atakwenda kupata vyema, lakini naamini kwamba Dems katika wasanii wake ambao vipaji vyake vinakuzwa na yeye wanamjua kwa Dems. Mi nashukuru sana na naamini kwamba umekwenda kuwa sambamba na mimi pale ambapo tulipoanza na mpaka hapa tulipotamatisha. Lakini pia niweze kusema sina mengi zaidi, uweze kuendelea kufuatilia mambo yetu ya Don TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment. Naamini kwamba tutakwenda kuwa sambamba pale story zote ambazo ni kali kama hizi zitakapokuwa zinatokea. Nami nilikuwa siko peke yangu na mazungumzo yangu haya, nilikuwa naye ndugu yangu
Bushiri Dems, the president.
Asante sana, alikuwa ni Bushiri Dems. Niseme chao, nami nilikuwa Albertine Machimu Alma kutoka pale Don TV.